Sisi tumefanyia kazi maelekezo yaliyotolewa na mwenyekiti wetu, ya kwanza kuhakikisha tuhuma zote ambazo zimetolewa tunaziwasilisha TAKUKURU. Na kama mtakumbuka kwenye mkutano wake na waandishi wa habari kabla ya kuchukua fomu, alitoa maelekezo kwa sekretarieti kuhakikisha swala la vitendo vya hujuma na uwepo wa viashiria vya rushwa kwenye uchaguzi wa Yanga vinaletwa TAKUKURU. Na sisi kama sekretariat tuna furaha leo kuwajulisha kwamba hatimaye tumewasilisha barua yetu ya malalamiko na tumewasilisha baadhi ya vielelezo ambavyo ni muhimu kwa ajili ya uchunguzi. Sasa kilichobaki ni wenzetu wa TAKUKURU wao kufanya kazi yao na watatoa majibu. Lakini kwa sasa itoshe kusema tumewasilisha rasmi malalamiko yetu TAKUKURU na tunatumaini haki itatendeka, na hii inalenga kuhakikisha kwamba tunawaonya pia hata wale wanaogombea nafasi mbalimbali kwenye uongozi wa Yanga. Klabu ya soka ya Yanga haitavumilia vitendo vyovyote vya uwepo wa rushwa au vitendo vya rushwa katika chaguzi zetu, iwe kwa kuhujumu au iwe kwa kushawishi au kwa njia yoyote. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tumelimaliza na sasa tunasubiri TAKUKURU wafanye kazi yao.